Amen. Praise the Lord. Amen. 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 Our God is good. Our God is good.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kupata neema na kibali katika jioni ya leo.
We thank God for giving us grace this morning, this evening.
Jioni ya leo ni jioni yenye baraka na jioni yenye utukufu wa Mungu umeangazia dunia yote.
This evening is full of blessings of God that has shined all over the earth.
Na kabla sijaanza nitakwenda kumkaribisha Mama Elda, utasimama tukupokee katika jina la Yesu.
And before I start, I'll welcome Miss Elda to stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mama wa kijana huyu anaopika dramu.
She is the mother of our drummer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mama huyu nilimfahamu kabla hata sijamuona.
And I recognized her even before I saw her.
Leo ndio namuona live.
Today is my first time seeing her.
Lakini nilikuwa ninaongea naye kila wakati.
But I would always speak to her.
Kama Elda iko nakuja kupiga drum, ni kwa sababu ya nguvu ya mama iko na msukuma kila wakati.
If our drummer comes to play the drums, it is because of the strength of his mother that pushes him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mama huyu iko natumika masiku yote, ndio kwa maana mumuoni.
And this woman, she would work every day.
Lakini leo ndio siku yake ya off.
That's why you don't see her. But today is her off day.
Na yeye anapata opportunity wa kukusanyika tangu afike Marekani.
And she has an opportunity to gather with us.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, salimia kanisa basi. Amena.
Amen.
Amena. Na kanisa tunasema tunakupokea,
And the church will receive you.
tunakukaribisha katika jina la Yesu Kristo.
We welcome you in Jesus' name.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Si mnaona leo tuna furaha kubwa, tunapokea wageni.
You see, we receive joy for we have visitors.
Tuna furaha kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siku ya leo tutakwenda kujifunza neno nzuri ambao Mungu ametupa.
Today we'll learn a good word the Lord has given us.
Sio neno kigeni, lakini munaijua, ila ni Mungu ametupa katika siku ya leo ya special.
It's not foreign, but God has given it to us on this special day.
Mwanga.
Light.
Amen.
Amen.
Mwanga.
Light.
Hebu ambia jirani yako mwanga.
Tell your neighbor light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwanga.
Light.
Haleluya. Tunakwenda kuona
We see
mwanga.
light.
Ukisikia hii neno mwanga
When you hear the word light,
inakuja kama vile na nguvu.
it comes with power.
Amen.
Amen.
Light. Mwanga.
Light.
Aiza mwangaza.
Amen.
Haleluya. Tutakwenda kujifunza mambo kadhaa kupitia neno hili.
Today we'll learn various things about this word.
Tutakwenda kuona maana ya mwanga huu ama mwangaza.
We'll speak about the meaning of light.
Tutaona kazi ya mwanga aiza mwangaza.
We'll see the work of light.
Haleluya.
Amen.
Tutaona na faida ya mwangaza.
As well as the benefits of light.
Na tutaangalia kile ambacho tunaomba kukifanya.
And observe what we must do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutasoma kitabu, tutasimama sote.
Let us stand,
Wasomaji wetu watachukua Biblia katika kitabu cha Isaya
and our reader will read from the book of Isaiah,
9:2.
Isaiah 9:2.
Kisha wataruka 6 hadi 7.
And they'll read also 6 to 7.
Na msomaji wetu mwingine atachukua Luka
And our second reader will read Luke
2:8 hadi 12.
chapter 2, 8 to 12.
Wasomaji wetu watasimama watusaidie.
A reader will read.
Wasomaji wetu wazuri, tutasoma katika kitabu cha Isaya. Kama msomaji hajapatikana, nitasoma katika kitabu cha Isaya.
I'll read from the book of Isaiah.
Soma mama katika jina la Yesu. Mpatie microphone. Tusimame tuheshimishe neno la Mungu.
Let us stand to honor the word of God.
Tusimame watu wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Tunasoma Isaya sura ya 9 mstari wa 2 kwa jina la Yesu. Wale watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Amen. Tunaruka sura mstari wa 6 hadi wa 7. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Amen.
Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika nchi ya enzi ya Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutengemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana na wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Amen.
Amena.
Amen.
Soma Luka Injili.
Read the Gospel of Luke.
Luka Injili 2 8 hadi 12.
Luke chapter 2.
Tunasoma Luka 2:8 hadi 12 kwa jina la Yesu. Na katika nchi ile ile walikuweko wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Walikuwepo wachungaji wakikaa makonde. Yes. Yes.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafula, utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Ukawaangazia. Hallelujah.
Amen.
Amena. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tulisema tutajifunza neno mwanga.
We'll learn about the word light.
Amen.
Amen.
Tutakwenda kuangalia nini maana ya mwanga.
We'll see the meaning of light.
Maandiko yako wazi yanasema mwanga ni nuru.
Scripture saying that it is light, it is brightness.
Amen.
Amen.
Mwanga ni nuru.
Light is brightness.
Katika maisha yetu ya kawaida
In our daily lives,
kuna vifaa vinavyoonekana
we have things
tunaoviona kwa macho vinavyotusaidia kwa kuleta mwanga.
that we see physically that bring light.
Tunaona jua, tunaona mwezi, pia tunaona na nyota.
We see the sun, the moon, and the stars.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunaona hata mataa,
And we also see lights.
yote inatusaidia kwa kuleta mwanga.
All of these help us to bring light.
Katika Mwanzo 1:3 Mungu akasema, na iwe nuru, nuru ikawa.
In Genesis 1-3, and God said, let there be light, and there was light.
Na Mungu akatengenesha ama akatenganisha nuru na giza.
And God separated the light from the darkness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona katika Yohana 1:5 nuru huangaza gizani na wala giza alikuweza kukiweza.
And we see that in John 1:5, the light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwanga ni nini sasa?
What is the meaning of light?
Mwanga ni nini sasa?
What is light?
Isaya 9:2 nasema, watu walio gizani wameiona mwanga, wameiona nuru.
In Isaiah 9:2 it says, the people who walked in darkness have seen a great light. They have seen a great light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangaza huu unaotajwa hapa ama nuru hii inayosemwa hapa sio mwangaza tu inachoonekana kwa macho ya bali ni ufunuo
This light that is spoken about here, this light that is spoken about here is not just the light that is visible to the eyes, but a revelation of God's word,
wa neno la Mungu linalotoka wa neno la Mungu linaloleta utukufu katika maisha ya mwanadamu,
of God's word that brings glory into the life of men,
hasa kwa wale walioaminio jina la Yesu.
especially for those who believe in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwanga huu narudia tena.
I'll repeat this light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuoni tu kwa macho.
We don't just see it visibly.
Hatuhitaji tu kama tunavyoiona nyota na mwezi na vitu vingine.
It's not just the visible light like the stars and the sun, but it is a revelation of the Word of God
Bali ni ufunuo wa neno la Mungu linaloleta utukufu katika maisha ya mwanadamu, hasa kwa wale walioliamini jina la Yesu,
that brings glory into human life, and especially for those who believe the name of Jesus, which is you who is in this place.
ambao ndiyo wewe uko mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Tunakwenda kuona Injili ya Yohana 1:1.
We see the Gospel of John.
Maandiko yanasema kwamba mwangaza huu uko katika neno la Mungu ambaye ndiye Yesu Kristo.
Scripture says that this light is in the Word of God, who is Jesus Christ.
Ambaye ndiye Yesu Kristo.
Who is Jesus Christ?
Mpigie kwanza Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona tena Yohana 1:14.
We also see that John 1:14, the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory of the one and only Son from the Father, full of grace and truth.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee utokao kwa Baba, umejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Huyo ndiyo mwanga ambayo Isaya alitabiri.
This is the light that Isaiah prophesied,
Aseme watu wote walio gizani wanaiona mwanga, wanaiona nuru.
that those who were in darkness, they saw the light. They saw the light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona tena katika Yohana 1:14 tunaona kwamba mwanga huu umefanyika mwili, na mwili hiyo
And we see that in Matthew 1:23, we see that this light was made flesh, and flesh,
mwanga huu ni neno la Mungu, na neno hilo limefanyika mwili.
this light is the word of God, and this word has been made flesh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo hapo tunakwenda kulipata katika Injili ya Mathayo 1:23.
And this is what we find in the Gospel of Matthew 1:23.
Maandiko yanakwenda kutuambia, tazama bikira hatachukua mimba, hatazaa mwana, naye ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja na wanadamu.
Scripture tells us, behold, a virgin shall conceive and bear a son, and his name shall be called Emmanuel, meaning God with us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Tunapata kuona mwanga huu ni neno la Mungu, na neno la Mungu linavaa mwili, nasi tunaona utukufu wa Mungu kupitia neno hilo.
We see that this light is the word of God, and the word of God wears flesh. And we see the glory of God through this word.
Ndio anaitwa Emmanueli.
He is called Emmanuel.
Emmanueli, Mungu pamoja na wanadamu.
Emmanuel, God with us.
Ina maana Mungu anashuka kukaa pamoja na wanadamu.
It means that God descends and dwells with people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu pamoja na wanadamu, Mungu pamoja nasi.
God with men. God with us.
Haleluya. Hapo tunakwenda kupata Christmas ni mwanzo wa ukombozi wetu.
Here we see that Christmas is the beginning of our redemption.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Christmas ambao tunasherehekea siku ya leo ni mwanzo wa ukombozi wetu.
Christmas that we celebrate today, the beginning of our redemption.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu asingekufa kama asingezaliwa.
For had Jesus not died, he wouldn't have been born.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikufa kwa sababu alizaliwa.
He died because he was born.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anashuka kuleta ukombozi
Jesus descended to bring salvation, to bring redemption to all human beings, That they may see the light.
kwa wanadamu wote ili waione mwanga. Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Emmanuel, God with us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana Isaya 9:2 inakwenda kutuambia watu wote walio gizani wameiona mwanga, wameiona nuru, wameiona mwanga.
That's why Isaiah 9:2, it tells us that the people who sat in darkness have seen a great light. They have seen a great light. They have seen the light, who was God himself descending and dwelling with men.
Ni Mungu mzima anashuka na kukaa na wanadamu. Emmanuel.
Emmanuel.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wakati nilikuwa ninasoma neno hili mpendwa, nilisikia nguvu ya Mungu.
As I was reading this word, beloved, I felt the power of God as the living God wears flesh and comes on earth.
Kama Mungu mzima anavaa mwili na kuja duniani kwa ajili yangu mimi, ni kitu cha kushangilia sana, ni kitu cha kufurahia sana.
For me, it is such a great thing. It is something to rejoice over.
Mpigie Yesu makofi jamani, pigie Bwana makofi, maana tumeiona mwanga, tumeiona mwanga.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. For you have seen the light. We have seen the light.
Sisi ambao tulikuwa gizani, tulikuwa mbali.
We who are in darkness, we were far.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa mbali na mapenzi ya Mungu, hatukuwa katika orodha ya Wayahudi, lakini tumeona mwanga kupitia Yesu Kristo.
We were far from the will of God. We were not among the Jews, but we have seen the light. Through Jesus Christ, we have seen the light.
Tumeiona nuru kupitia Yesu Kristo.
Through Jesus Christ, we are called children.
Tumeitwa wana kupitia Yesu Kristo.
Through Jesus Christ, we have seen God, God himself dwelling in us.
Tumeona Mungu mzima akikaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aseme watu wote wa mataifa wanakwenda kuiona nuru.
It says all the people of the nation have seen the light.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie pointi yetu ya pili, kazi ya mwanga huo.
Let us see the second part, the works of this light.
Kazi ya mwanga huo.
The work of this light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yake ya kwanza ni kuondoa giza ulimwenguni.
The first work of the light is to remove darkness from the world.
Ni kuondoa giza ulimwenguni.
Is to remove darkness from the world.
Yohana 1:5.
In John 1:5, the light shines in the darkness,
Nuru huangaza gizani, wala giza halikuweza kushinda nuru hiyo.
and darkness has not overcome it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya mwanga huo ni kuondoa giza katika ulimwengu.
The work of this light is to remove darkness in the world.
Kwa hiyo, kwa kila yeyote amwaminie mwanga huo, anauona mwanga huo, asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Therefore, for whoever believes in this light has seen the light. May they not perish, but have everlasting life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa yeyote anayemwamini, kwa yeyote anayeiona hiyo mwanga, akiipokea, ina maana anamwamini Yesu,
For whoever believes, whoever sees this light, if they receive it, it means that they believe in Jesus
anao uzima wa milele.
and they have eternal life.
Haleluya.
Amen.
Yohana 3:16.
John 3:16.
Andiko hili ni andiko pana sana, ni andiko kubwa sana.
This is a very important verse. It is a very big verse.
Nakumbuka hata wakati tulikuwa bado watoto wadogo katika ma Sunday school, hii ilikuwa ni andiko ya kwanza.
I remember even when we were young in Sunday school, this was the first scripture
Kila siku walimu walikuwa wanatufundisha Yohana 3:16.
that they were always teaching us. John 3:16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akautoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie aione mwanga, asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes shall see the light, shall not perish, but have everlasting life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo kazi ya mwanga.
This is the work of the light.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya mwanga ni kuhakikisha
This is the work of the light. It is to ensure
umepata uzima wa milele.
that you receive eternal life.
Ni kuhakikisha umefanyika mwana wa Mungu, umetoka katika gizani.
It is to ensure that you are made a child of God, that you're brought from darkness.
Ndio maana anasema Yohana 12 1:12, Yohana 1:12, Yohana 1:12 inasema kwamba wote wale walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
That is what John 12 says. John 1:12. Amen. Amen. It says that all those who received him, He gave them the ability to become children of God.
Ni wale waliaminio jina la Yesu.
It is those who believe in the name of Jesus, those who saw the light and they followed the light and received it.
Ni wale waonayo hiyo mwanga na wakaifuata ile mwanga na wakaipokea, wanaitwa wana wa Mungu.
They are called children of God.
Hawatembee gizani tena, maana wanaiona mwanga, maana wanaiona mwanga, maana wanaiona mwanga ambao ni Yesu Kristo, ambao ni Yesu Kristo.
They don't walk in the darkness, for they have seen the light. For they have seen the light. For they have seen the light. Who is Jesus Christ? Who is Jesus Christ?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Tutakwenda kujiuliza hasa ni nini giza?
We can ask ourselves, so what is darkness?
Maana tunasema mwanga unapoangara, unaposhuka, unakimbiza giza.
For we've spoken of the light. When the light shines, when it drives out the darkness, it means that there is darkness.
Ina maana kuna giza. Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Nini maana ya giza?
What is the meaning of darkness?
Maana ya giza ni ibilisi shetani, adui wetu,
The meaning of darkness, it is Satan, our enemy,
anayeupotosha ulimwengu kwa udanganyifu wake na ujanja.
who deceives the world with deception, his tricks and lies.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hiyo ndiyo giza.
This is darkness.
Haleluya. Giza ni ibilisi.
Darkness is the enemy.
Giza ni shetani aliyetupwa hapa duniani.
Darkness is Satan, who was thrown here on earth.
Na wakati alipotupwa, malaika walilia mbinguni, ole kwa dunia.
And when he was thrown here, the angel wept, woe to the earth.
Ndio kwa maana Yesu alikuja kututafuta.
That is why Jesus came to pursue us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kazi ya shetani, ni ujanja wa shetani
It is the work of the devil. It is by the tricks of the enemy
anaodanganya watu,
who deceives people.
anaodanganya watu, na anawadanganya kwa ujanja wa kufanya matendo mabaya.
Who deceives people. And he deceives them with the tricks to do bad things.
Na tunakwenda kuyaona matendo haya katika kitabu cha Wagalatia 19:21.
And we see that these deeds in Galatians 5:19 to 21.
Wagalatia
Galatians 5:19 to 21.
5:19-21. Mtume Paulo anasema matendo ya mwili ni hii, inataja kadhaa, inataja usharati, inataja wizi, inataja uchafu, inataja mambo kadhaa.
The servant Paul says, the works of the flesh are evident, and he names them. He names prostitution. He names
Huo ndio ujanja wa shetani anayopotosha watu wa Mungu ili wasione nuru, ili wasifuate nuru, ili wasikumbatie nuru.
many things. That is the tricks of the enemy, the one who deceives the people of God, that they don't receive the light, that they can't follow the light, that they can't go near the light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yanasema kwamba
And scripture says
watu wote wanaofanya mambo kama hayo hawana na sehemu katika ufalme wa mbinguni.
that all those who do things like this, they don't have a place in the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuja
Jesus came
kuleta ufalme wake hapa duniani.
to bring his kingdom here on earth.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana ile sala tunaomba kila siku,
That is why we pray every day.
ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike.
Your kingdom come. Your will be done.
Yesu alikuja, kuzaliwa kwake kulianzisha tena ufalme wa Mungu hapa duniani,
Jesus came to his birth. We started the kingdom of God here on earth,
ili watu wapate kuiona mwanga.
that people may see the light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapokee uzima wa milele.
May receive eternal life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza mpendwa, katika Yohana 3:19 Biblia inasema kwamba nuru imekuja duniani, lakini watu wanaipenda giza.
Listen, beloved. In John 3:19, the Bible says, light has come into the world, but people love darkness.
Ni kitu cha kujiuliza.
It is something to ask ourselves.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu gani? Kwa sababu ibilisi shetani wamefungwa. Kwa sababu shetani ibilisi, adui wetu, adui wa mwanadamu,
Because the enemy, the enemy
anapofosha akili zao.
has deceived the minds of people.
Anapofosha akili zao
Has deceived the minds of people
ili wasipate kuiona ile mwanga,
that they may not see the light
wasije wakaamini neno la Mungu.
and not come to believe the word of God.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ukiangalia Wakorinto wa pili 4:4, Mtume Paulo anasema aseme
If you look at Corinthians, 2 Corinthians 4:4, Paul says,
Huyu shetani Ibilisi
That Satan,
aseme ndiye Mungu wa ulimwengu wa dunia hii,
who is the God of this world,
anapofosha watu
has blinded
akili zao wasipate kuiona nuru.
their minds so they may not believe the word of God.
So kwa maana ukiona dunia leo,
That is why if you see the world today,
watu wengi wanaenda katika giza,
many people enter into darkness.
lakini tunakuja kutangaza siku ya leo,
But we come to declare today, our Christmas,
Christmas yetu, mwanga unaangaza ulimwenguni.
the light shines on earth.
Shetani ana na uwezo tena.
The devil doesn't have power.
Shetani ana na nguvu tena.
The devil doesn't have power.
Maana mwanga umeshuka ulimwenguni ambao ndiye Yesu Kristo, na kwenda kufungua akili ya watu.
For the light has come on earth, who is Jesus Christ, and came to open the minds of people.
Ndio kwa maana uko pale mpendwa, kwa sababu akili yako tayari kuna nuru ya Yesu Kristo.
That is why you are there, beloved. Because already the light of Christ is there.
Ndio kwa maana ulikuja kumwabudu, kwa sababu akili yako ndani yake kuna nuru, imeangaziwa nuru, haipofushwe tena na shetani.
That is why you came to worship him. Because in him there is light. You are no longer blinded by the enemy.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Mwanga unang'aa duniani ambao ni Yesu Kristo, ambao ni Yesu Kristo.
The light shines on earth. Who is Jesus Christ? Who is Jesus Christ?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya nuru hii ama kazi ya mwanga hii ya pili ni kuangamiza kazi zote za Ibilisi.
The work of this light, the work of this light, secondly, is to destroy all the works of the devil and bring deliverance.
Deliverance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukombozi ni kuleta ukombozi kwa wanadamu.
Is to bring deliverance unto men.
Yohana wa kwanza 3:8 nasema,
1 John 3:8 says,
kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
for this reason, the Son of God appeared to destroy the works of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah. Kwa sababu hii, kwa sababu hii, Yesu kuzaliwa ni kwa sababu kuja kuangamiza kazi ya Ibilisi.
For this reason, for this reason, Jesus being born is so that he can destroy the works of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alizaliwa na akakufa na akafufuka ili kuzigongomea kazi za Ibilisi.
He was born and he died and he was resurrected that he can destroy all the works of the enemy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepata ukombozi.
We receive salvation.
Christmas yetu ni ukombozi.
Our Christmas is salvation.
Christmas yetu ni ufungulivu.
Our Christmas is deliverance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kwamba
It means
watu waliotembea katika giza
that people who walked in darkness have seen the light.
wameiona mwanga. Giza ni mateso.
Darkness is bondage.
Giza ni magonjwa.
Darkness is suffering, sickness.
Giza ni umaskini.
Darkness is poverty.
Giza ni ukifungo cha adui shetani.
Darkness is bondage. The bondage of Satan.
Mapepo.
Demons.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini kazi ya nuru ni kuja kuangusha
However, the work of the light is to destroy
hivi kazi yote ya Ibilisi.
all these works of the enemy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndiyo habari njema tunayoipata katika Christmas.
That is the good news that we find this Christmas.
Yesu amezaliwa katika hori la ng'ombe.
Jesus is born in the manger.
Katika hori la ng'ombe.
In the manger.
Katika hori la ng'ombe.
In the manger.
Mwanga umeshuka duniani.
The light has come to the world.
Mwanga umeshuka duniani.
The light has entered the world.
Mwanga umeshuka duniani.
The light has entered the world.
Yesu amezaliwa katika hori la ng'ombe.
Jesus is born in the manger.
Na mwanga umeshuka duniani.
And the light has entered the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndiyo ukombozi wa ulimwengu.
This is the salvation of the world.
Ndiye Kristo Bwana.
Jesus Christ.
Ndio kwa maana malaika walisema Hosana.
That is why the angel, they said, Hosanna.
Walimtukuza Mungu.
They worshiped God.
Wakasema duniani iwe amani, maana mwanga umeshuka ulimwenguni.
And they say, may the earth have peace, for the light has entered.
Malaika walifurahi.
The angels rejoiced.
Malaika walishangilia.
The angels rejoiced.
Malaika Waliimba, malaika walitukuza, kwa sababu shetani ameshindwa, kwa sababu shetani ameshindwa, hana na nguvu tena, maana nuru imeingia ulimwengu.
The angel sang. The angel praised. For the devil has failed. For the devil has been defeated, no longer having power. For the light entered the world.
Krismasi yetu tunatangaza nuru ya Yesu iangae ulimwenguni pote, iangae kwa wagonjwa ili wapate kupona, iangae kwa maskini wapate utajiri wa kiroho.
Our Christmas will declare the light of Jesus that shines over the world, to shine over the sick, that they may receive healing, to shine over the poor, that they may receive wealth.
Nuru ya Yesu imeangaa, nuru ya Yesu imeangaa.
The light of the Lord has shined. The light of the Lord has shined, which is our Christmas.
Ndiyo Krismasi yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So kwa maana Injili ya Luka na kwenda kukamilisha kwamba
That is what the Gospel of Luke says.
2:7 inasema mtoto amezaliwa,
2:7. A child has been born,
amevikwa nguo za kitoto, amelazwa katika hori la ng'ombe, kwa sababu hakukupatikana nafasi katika nyumba ya wageni.
wearing children's clothing, and he is in the manger, for there was no space to lay him. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amezaliwa wapendwa.
Jesus is born, beloved.
Kuzaliwa kwa Yesu katika hori la ng'ombe kulikuja kufungua
The birth of Jesus in the manger, it came to open the way and to bring our fellowship with God.
njia na kuleta ushirikiano wetu na Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuja kufungua njia na kuleta ushirikiano wetu na Mungu.
It came to open a way and to bring our fellowship with God.
Ndio kwa maana Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe.
That is why Jesus was born in the manger.
Hori la ng'ombe ni mahali pa takataka.
The manger is a bad place.
Hori la ng'ombe ni mahali pa takataka.
The manger is a dirty place.
Ni mahali pa mifugo.
The manger is a dirty place.
Ni mahali pananuka.
A place that smells.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Biblia inasema kwamba alizaliwa katika hori kwa sababu hakukupatikana nafasi katika nyumba ya wageni.
The Bible says that he was born in the manger, for there was no room in the inn.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kama kukupatikana nafasi, nyumba zilikuweko, lakini ilimbidi Yesu akuje kwa sababu yeye sio mgeni, yeye ni Mungu mzima, yeye ni muumbaji wa mbingu na nchi, yeye sio mgeni.
Not because there wasn't a room. There were many rooms. But Jesus had to come. For he was not a visitor. He was a God, the creator of the heavens.
Ndio maana hakupata nyumba, hakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
He's not a visitor. Amen. Amen. Amen.
Yesu Kristo hakuwa mgeni, alikuwa Mungu mzima ambaye alivala mwili akashuka duniani akaenda katika kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe, kwenye hori la ng'ombe, kwenye hori la ng'ombe, kwa sababu ya kubeba taka na mizigo yote ya wanadamu.
Jesus Christ was not a foreigner, but he was God himself, who wore flesh and ascended on earth and went to be born in the manger, in the manger, to be born in the manger, in order to carry all the sins and burdens of men.
Alikuja kuokoa mwanadamu, alikuja kunitafuta, alikuja kukukomboa, alikuja kukukomboa, alileta nuru katika giza, alikuja kukuita wewe uliyekuwa mbali ili upate kumsogelea.
He came to save men. He came to pursue you. He came to save you. He came to save you. He brought the light in darkness. He called you, you who were far, that you can draw near him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Merry Christmas.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Merry Christmas. Merry Christmas. Amezaliwa Yesu. Horini mwa ng'ombe. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja kukutafuta.
He came to seek you.
Sio kama nafasi ilikosekana mpendwa.
It's not that there was no place.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye hakuwa mgeni.
He was not a foreigner.
Yeye ni Mungu mzima.
He is the living God,
Katika nyumba ya wageni ambayo nasema ni hoteli siku ya leo,
which is what we call the inn today.
haikuwezekana yeye kuzaliwa yuko katika vitu vizuri.
Amen.
Alikuja kutafuta wale wabaya.
He came to find those who were bad.
Alikuja kukomboa wale waliokataliwa.
He came to save those who were rejected.
Alikuja kuwasogelea.
He came to draw near them.
Alikuja kwa mataifa.
He came to the nation.
Ndio kwa maana nahubiri Mama Riziki, kwa sababu Yesu alikuja kunitafuta, alikuja kuniokoa, alikuja kunifanya mwana, alikuja kuniteua, akanitenga na dunia, alinibeba na takataka zangu zote na udhaifu wangu wote, akanifanya kuwa mwana.
That is why I preach. Because Jesus came to find me. Jesus came to save me. Jesus came to make me a child. He came to save me. And he separated me from the earth. He carried me with my sins. He carried me with my weakness. And he made me a child.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alishuka
He came
akazaliwa kama mwanadamu.
and was born as men.
Hey, Yesu, usimpige Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Tukaona utukufu wa Mungu.
We saw the glory of God.
Nuru imeangaza gizani.
The light shines in darkness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuja kukutafuta.
Jesus came to find you.
Alikuja kuleta ushirikiano wako tena na Mungu uliokuwa umepotea.
He came to bring your fellowship that was lost with God.
Lakini Yesu akazaliwa katika hori la ng'ombe, kwenye kuwa mahali pananuka.
But Jesus was born in the manger, in a place that was smelly.
Wakati ulikuwa kwenye giza, ulikuwa umenuka.
When you were in darkness, you were with a bad scent.
Wakati ambapo mtu hajampokea Yesu bado ananuka.
When one has not received Jesus, they start to have a bad scent.
Lakini Yesu anakuja, anabeba ile harufu yote, ile uchafu wote.
But Jesus comes and he carries all our bad scents, all the uncleanness.
Yesu akusikia, aliziba tu mapua, akashuka ili kukomboa mwanadamu.
Jesus did not hear. He just shut his nose and he came to save mankind.
Yesu akalia, akasema, akalia katika hori la ng'ombe, akalia, Bwana, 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 nimeshuka mie Mungu mzima, nimeshuka mie Mungu mzima, maana nilituma manabii hawakuweza, nilituma watu hawakuweza, lakini nashuka peke yangu, nashuka peke yangu ili nitimize agano jipya ya kuja kuokoa mwanadamu.
And he wept. And he wept in the manger. He cried out in the manger. He cried out in the manger. I have ascended as the living God. I have descended as the living God. For I sent the prophets and they couldn't do it. I sent people, they couldn't do it. But I come here. I come on my own. That I can fulfill the new covenant to save men.
Maana katika agano la kale havikuwezekana.
For in the Old Testament, it was not possible.
Sadaka ya mwanadamu haikuweza, sadaka ya ng'ombe haikuweza, sadaka ya mbuzi haikuweza, sadaka ya njiwa haikuweza, sadaka yoyote haikuweza.
The offering of man was not possible. The offering of a lamb was not possible. The offering of something else was not possible.
Lakini nashuka mie Mungu mzima, najitoa kuwa sadaka katika hori la ng'ombe.
But I have ascended as the living God, as the sacrifice in the manger.
Oh Yesu wangu, Rama shatara moshete. Hallelujah. Shanda reboshita. Yesu akashuka peke yake katika hori la ng'ombe.
Jesus descended in the manger.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana unang'ara leo mpendwa.
That is why you're shining today, beloved.
Ndio kwa maana hatuzeeki hata kuzeeka. Bwana Yesu asifiwe.
That is why we don't grow old, beloved.
Unapotuangalia kila mwaka tuko vijana, maana tumeng'ara na nuru ya Yesu.
When you see us every year, we look younger because we're shining with the light of Jesus.
Maana mtu wa Mungu hazeekaki ovyo ovyo, kwa sababu nuru ya Yesu imemwangarisha.
For a child of God doesn't grow old easily. For the light of the Lord has shined upon them.
Walio katika giza ndio wanazeeka, kwa sababu wanakeri mizigo peke yao.
Those who are in darkness grow old quickly, for they carry burdens.
Lakini sisi Yesu ametubebea mizigo.
But God carries our burdens.
Yesu ametubebea mizigo, ameitwika kwenye mabega yake.
Jesus carries our burdens. He carries them on his back.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanga umeshuka.
The light has come.
Amezaliwa katika hori la ng'ombe.
He has been born in the manger.
Amezaliwa Yesu mpendwa.
Jesus is born, beloved.
Roho Mtakatifu iko mahali hapa.
The Holy Spirit is in this place.
Amefanya siku hiyo tena kuwa mpya.
He makes this day anew.
Baraka za Mungu ya kuzaliwa kwa Yesu ziko mahali hapa.
The blessings of the birth of Christ is in this place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Amekuja Yesu kutupatanisha.
Jesus comes to reconcile us.
Kutupatanisha sote.
To reconcile us all.
Kutupatanisha sote.
To unite us all.
Kupatanisha sote.
Amen.
Ameleta upendo kwetu.
He brings love to us.
Hakuna tena haja ya kusema huyu ni nani, huyu ni wa hivi, huyu ni wa kule, bali ametupatanisha sote
There's no need to say who is this. This one is, for he has united us.
kwa upendo.
Amen.
Tumeitwa wana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuja mpendwa,
Jesus came, beloved, to lift those who are weak,
kuwainua wanyonge wote, kuwainua wanyonge wote.
to lift all those who are weak.
Nikisema kuwainua wanyonge, mahali Yesu alizaliwa
When I say to lift those who are weak, where Jesus was born,
na katika mji wa Bethlehemu, Nabii Mika anasema, ewe Bethlehemu katika majimbo ya Yuda, mbona wewe uko mdogo sana?
in Bethlehem, Micah says, Bethlehem, amen, you are the smallest one in all of Judah.
Ni kamuji kanayodharauliwa, ni kamuji ambacho kalikuwa mbali akajulikane.
It is a small town that was despised. It was a place that was not known.
Lakini Nabii Mika anasema, je, kwako ndio kutazaliwa mfalme?
But the prophet Micah says, to you a king will be born.
Je, kwako ndio kutazaliwa mfalme?
How come to you a king will be born?
Yesu alikuja kuinua wanyonge.
Jesus came to lift the broken.
Alikuja kuwapatia wale watu ambao wasiokuwa na nguvu, kuwapa nguvu.
He came to lift those who were not, who didn't have strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja kuwapatia wale wanyonge, wale wanaokataliwa, wote wale wanaoshushwa chini.
He came to lift those who were weak, those who were rejected, all those who were brought down.
Alikuja kuwainua tena, ambao ndiyo mimi na wewe.
He came to lift them up again, who is you and I.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeye alikuja kuvipatia nguvu vile visiokuwa na nguvu.
He came to give strength to what didn't have strength.
Na ndio kwa maana ukisoma Luka 1, wakati ambapo Maria alipokea message ya kusema kwamba utazaa, Maria utachukua mimba na utazaa Yesu Kristo ambao ni Mwokozi wa ulimwengu.
That is why when you read Luke chapter 1, when Mary received the message saying that you'll give birth, that Mary you shall conceive and give birth to Jesus, who is the Savior of the world.
Maria aliimba nyimbo akasema, moyo wangu wa kutukuza Bwana ambaye ameniona mimi unyonge wangu.
Mary sang songs and she said, my heart rejoices and praise God who has seen my weakness, who has seen my weakness
Mimi ananiona unyonge wangu. Amekwenda kuviketisha vyote vilikuwa na nguvu chini na kuwainua wanyonge wanaokataliwa na kuwainua wanyonge wanaosogezwa mbali na kuwakumbatia wanyonge na kukunguta mavumbi katika miguu yao.
and has put everything, has exalted those who were broken and rejected, and lifted those who were and got near those who were weak. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo alikuja mpendwa,
Jesus Christ came, beloved,
kuheshimisha kile kilichokuwa kinadharauliwa.
to honor what was rejected.
Ndio kwa maana alizaliwa katika hori la ng'ombe.
That is why he was born in the manger.
Yesu Kristo ametufundisha unyenyekevu.
He teaches us humility.
Ameleta unyenyekevu.
He brings humility.
Yeye Mungu mzima alishuka duniani, akazaliwa kwenye hiyo hori.
Jesus himself came on earth and was born in the manger.
Ni alama ya unyenyekevu.
It's a sign of humility.
Alileta unyenyekevu kwa yeyote amwaminie, asiishi tena yeye, lakini Kristo akiishi ndani yake apate kunyenyekea.
He brought humility. For whoever believes shall not live as themselves, but Christ in them. May they be humble.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja mpendwa.
Jesus came, beloved,
Haleluya. Kuleta utajiri wa kiroho
to bring spiritual wealth
kwa wale wa maskini wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na maana vitu vya rohoni ndio vinakokota vya mwilini.
It means the things of the Spirit draw those of the flesh.
Haleluya. Kwa Yesu tuna utajiri wa rohoni, pia tuna utajiri wa mwilini.
With Jesus, we have spiritual wealth and physical wealth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunaye Yesu tuna kila kitu.
Because we have Jesus, we have everything.
Biblia inasema kwamba katika Waebrania nafikiri ni 2, mnapolia Aba,
The Bible says in Hebrews 2, when you cry, Abba, Father,
na yeye anakwenda kutusikia.
he hears you.
Sisi ni wana wa Mungu aliye hai.
We are children of the living God.
Tunapomuita Aba, maana hatuna watumwa tena.
When we call him, because we're not slaves, there's a difference between a slave and a child of the house.
Kuna tofauti ya mtumwa na mwana katika nyumba. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai.
We are children of the living God.
Tunalia Aba katika shida na Yesu anakwenda kutusikia.
We cry Abba in troubles, and Jesus hears us.
Tunalia Aba katika mateso na Yesu amekwenda kutupumuzisha.
We cry Abba in problems, and Jesus brings us rest.
Tumelia Aba katika magonjwa na amekwenda kutuponya.
We cry Abba in sickness, and he heals us.
Alikuja kutuinua.
He came to lift us.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndugu mpendwa,
Beloved,
tunatangaza siku ya leo
we declare today
na ulimwenguni pote,
and to all the world,
Yesu amezaliwa.
Jesus is born.
Yesu amezaliwa.
Jesus is born.
Ningesikia hata kikelekele cha wamama, maana malaika walipiga kigelegele.
Amen.
Yesu Kristo amezaliwa.
Jesus is born.
Yesu Kristo amezaliwa.
Jesus is born.
Yesu Kristo amezaliwa. Iko katika hori la ng'ombe. Oh, Yesu asante.
Amen.
Hosana, hosana, hosana.
Amen.
Hosana, hosana. Duniani yote iwe amani, maana mkombozi amezaliwa.
The whole world have peace, for the Savior has been born.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Faida, tutaenda mbio mbio katika faida.
The benefits of the light will go quickly.
Faida ya mwanga huu
The benefit of this light is to live in the light.
ni kuishi katika nuru. Yohana 8:12.
In John 8:12, the Bible says, I am the light of the world.
Biblia inasema kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayenifuata hatakwenda gizani kamwe, bali atatembea katika nuru.
Whoever follows me will not be in darkness, but will walk in the light.
Hiyo ndiyo faida kuishi katika nuru.
This is the benefit, to walk in the light.
Maisha yetu idumu katika nuru.
Our lives to be in the light.
Isaya 9:6-7.
Isaiah 9:6-7.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, naye ataitwa mshauri
For unto us a child is born. We have been given a son who shall be called a wonderful counselor.
wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Amen. Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio benefit
This is the benefit of Christmas.
ya Christmas. Hallelujah.
Amen.
Tumepokea mshauri, maana tumetembea katika nuru.
We receive a counselor, for we walk in the light.
Tumepokea Mungu wa ajabu anayetusaidia, anayetusaidia katika matatizo, maana yeye ni Mungu mwenye nguvu.
We receive a wonderful God, a mighty God who helps us, a mighty God who helps us in troubles. For he is God, the God Almighty.
Ina maana kwamba vile vilivyokuwa vya teketeke ametuachia sisi, lakini vile ambavyo haviwezekani ndiyo vyake yeye Mungu.
It means that what was weak, he has given unto us. And what is impossible, it belongs to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana anaitwa ni mwenye nguvu.
That is why he's called mighty God.
Ni kitu gani kinaweza kuwa kigumu kwako?
What is it that is hard for you?
Je, ni kitu gani kinaweza kuwa kigumu kwako?
What is it that is hard for you?
Tunaye mfalme mwenye nguvu.
We have a king who is powerful.
Tuna Mungu mwenye nguvu.
We have a God Almighty.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana hata wakati alipo malaika alipomtokea Mariamu, Mariamu alishikwa na hofu.
For even when the angel appeared to Mary, Mary was taken with fear, and she said, how is it possible?
Akasema itawezekanaje aje? Biblia yangu inasema kwamba, aseme kwamba kisichowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu kinawezekana.
My Bible says, it says this, what is impossible with men, with God is possible.
Ndugu mpendwa, haidalishi ni kitu gani kile unachoshindwa nacho, haidalishi ni majibu ya daktari ambaye alikuambia akasema wewe hii magonjwa utakufa nayo, hautamaliza mwaka wala miezi haitapita.
Beloved, it doesn't matter what has failed you. It doesn't matter the answers of the doctors telling you that the sickness, you will die with it. You will not end the year, or a couple months won't pass.
Kile kisichowezekana ndicho tunamwachia Mungu, kwa sababu yeye Mungu wetu ni wa vitu visivyowezekana.
Whatever is impossible, we leave it to God. For our God,
Mungu wetu ni wa vitu visivyowezekana. Ndio kwa maana alimwambia Yeremia, Yeremia niite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa vitu visivyowezekana na vinakwenda kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana Yesu amezaliwa kwa vile visivyowezekana vipate kuwezekana, vile vilivyokufa vipate uhai tena.
Amen. And that is why Jesus is born. For the things that are not possible can be made possible. What has died will receive life.
Yesu amezaliwa katika hori la ng'ombe.
Jesus is born in the manger.
Yeye ni Mungu wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu jamani.
He is a wonderful God. He is a powerful God, a wonderful counselor. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Almighty God.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Alimwambia Yeremia, aseme Yeremia, Yeremia 33.
He said to Jeremiah, in Jeremiah, even now you have not called me.
Yeremia, hata sasa hujaniita. Hata sasa hujaniita Yeremia.
Even now you have not called me, Jeremiah.
Hata sasa hujaniita.
He said, you haven't called unto me.
Hata sasa hujaniita Yeremia.
Jeremiah, you haven't called unto me.
Akasema niite nami nitaitika.
He said, call unto me and I will answer.
Maana ni mimi Mungu wa vile vitu vikubwa, sio Mungu wa vidogo.
For I am the God who will show you unsearchable things.
Vile vyote vidogo ninakuachia wewe.
All the small things I leave unto you.
Vile vyote vidogo nakuachia wewe.
The little things I leave them to you.
Lakini vile vigumu, vile ambapo akili yako inafika mwisho, vile ambapo akili yako inashindwa, muniachie mimi, maana mimi ni Mungu mwenye nguvu.
But the big difficult things, where your mind comes to an end, where your mind fails, just leave them unto me. For I am the living God.
Mimi ni Mungu mwenye nguvu.
I am the Almighty God.
Hakuna jambo lisilowezekana kwangu, asema Bwana.
There is nothing impossible with me, says the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, ndugu mpendwa, weka imani yako sawa sawa.
Beloved, put your faith together
Weka imani yako sawa sawa, upate kumpokea Yesu.
and receive Jesus.
Yesu apate kuzaliwa ndani yako,
May he be born in you,
maana yeye ni mfalme wa amani.
for he is the Prince of Peace.
Apate amani kudumu, amani kama amani ya dunia hii.
May he give you everlasting peace. The peace he gives is not like that of this world.
Amani ni kama amani ya Yesu asifiwe.
The peace he gives is not that of this world. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mfalme wa amani alizaliwa.
He is the Prince of Peace who was born.
Ndio maana malaika walishangilia.
That is why the angels rejoiced.
Malaika
The angels rejoiced.
wachungaji wakashangilia, wakakimbia mbio kumwona mtoto aliyezaliwa, kaanza kumwabudu.
The angels rejoiced. And the shepherds went to see the child that was born. And they began to worship him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen. Amen, amen. Amen.
Sikiliza sasa mpendwa, katika mwanga huu tumepata furaha, tumepata amani, tumepata tumaini.
Listen, beloved. In this light, we receive joy. We receive peace. And we receive hope.
Haleluya, lililokuwa limepotea.
Amen. That was once lost.
Paulo ametuambia kwamba 4:7 4:7, furahini katika Bwana.
Paul tells us in Philippians 4:7, rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini.
Again, I say rejoice.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme katika kusali, dumuni katika kusali, dumuni katika kuomba na kumshukuru Mungu, na haja zenu zijulikane na Mungu.
He said in prayers, dwell in prayers, dwell in prayers, and showing gratitude to God. And may your requests be known to God.
Na msiishi katika maisha ya hofu, ila mudumu tu katika kusali, mudumu tu katika kuomba, mudumu tu kwa kunishukuru, na haja zenu zote muniambie mimi.
And do not live in fear, but dwell in prayers. Dwell in prayers. Dwell in honoring me. And make your requests known to me.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitatenda.
Amen. And I will answer.
Haleluya.
Amen.
Mdumu katika tumaini, maana ninakuja tena kuwakuja kuwachukua.
Dwell in hope, for I will come to take you again.
Bwana Yesu asifiwe, ili kuwapatia furaha ya milele isiyoharibika kamwe, isiyoisha kamwe, isiyoisha kamwe.
Amen. To give you everlasting life. Joy that doesn't grow old. Joy that doesn't end. That does not end.
Maana furaha ya dunia mpendwa inakuwa na ukomo wake, lakini furaha Yesu atupayo haitaisha kamwe.
For the joy of this world, it has its end. But the joy that Jesus gives us will never end.
Tutaendelea kuimba hosana, tutaendelea kuimba hosana, tutaendelea kuimba hosana katika mji huo.
We'll continue to sing Hosanna. We'll continue to sing Hosanna. We'll continue to sing Hosanna in this land.
Ndio kwa maana ametumaini.
That is why he's given us hope.
Christmas yetu tumepata furaha, tumepata amani na tumepata tumaini la kusubiri Yesu Kristo akuje kutunyakua tena ili tupate furaha ya kudumu ya milele.
Our Christmas, we receive joy. We receive peace. And we receive hope to await Jesus to come and take us, that we can receive everlasting joy.
Mshangilie Bwana Yesu.
Rejoice for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Haleluya.
Amen.
Christmas tena, mwanga huo imetupatia mwongozo, imetupatia mwongozo, imetupa mwelekeo wa maisha.
Christmas, this light, it gives us direction. It brings us guidance. It brings us direction in life.
Ndio kwa maana Zaburi inasema 119
That is why Psalms say 119,
105 inasema kwamba neno lako ni taa
105 to 105 says, your word is the lamp to my feet
ya miguu yangu, tena ni mwanga wa njia zangu.
and a light to my path.
Haleluya.
Amen.
Ina maana katika Christmas
It means that on Christmas, this light,
mwanga huu hatuwezi kujikwaa,
amen,
na hata kama tukijikwaa
we won't get lost. And even when we get lost, we'll stand again.
tutasimama tena, maana nuru ya Mungu, maana neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu.
For the light of the Lord, for the word of God is a lamp unto our feet.
Imetuongoza, imetupa mwelekeo wa maisha, imetupa hekima, imetupa kuelewa kuishi na watu, imetupa kuelewa kuishi na wandugu zetu, imetupa kuelewa kuishi na watoto wetu, imetupa kuelewa kuishi na wake wetu, imetupa kuelewa kuishi na kila mtu duniani.
It guides us. It gives us direction in life. It gives us wisdom. It helps us understand how to live with people. It helps us understand how to live with our neighbor. It helps us understand how to live with our children, our wives. It helps us understand how to live with people on earth.
Imetupa hekima.
It gives us wisdom.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu.
Your word is a lamp to my feet. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Imetupa uzima wa milele.
It gives us eternal life.
Yohana 12:46.
And John says, Jesus is the light of the world.
Yesu ni mwanga wa dunia. Kila mtu amwaminie hawezi kubaki gizani, maana ana uhai ndani yake.
Whoever believes in him will not remain in darkness, for they have light in them.
Imetupa uhai wa milele.
It gives us eternal light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Life.
Hata kama Tunaweza kuondoka, lakini tutaishi tena.
Although we can die, but we'll live.
Imetupa uzima wa milele.
It gives us eternal life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtume Paulo anasema katika Waefeso 5:8, mlipokuwa gizani, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Paul in Ephesians says, when you were in darkness, now you are in the light in the Lord.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Ulipokuwa gizani, lakini sasa Yesu amezaliwa.
We were in darkness, but now Jesus is born.
Wewe ni nuru katika Bwana.
You are light in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufanye nini sasa?
What must we do?
Tufanye nini sasa?
What must we do?
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tufanye nini sasa? Hii ni swali ya Mkristo siku ya leo ambao utabeba mtu wa Mungu.
This is a question for a believer that you'll carry, beloved.
Tufanye nini sasa ili tupokee nuru hiyo?
What shall we do to receive this light?
Haleluya. Kitu cha kwanza ni kutubu dhambi.
First one is to repent from sin.
Kutubu dhambi zetu ili Yesu azaliwe ndani yetu.
Repent from sin that Christ can be born in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana kwa kwanza 1:7-9 nasema,
In John it tells us,
tukiziungama dhambi zetu na yeye Yesu atapata kutusamehe.
if we leave our sins, he will forgive us.
Ni kutubu dhambi.
We must confess our sins.
Christmas imetufundisha pia kutubu dhambi, kuwa na ushirika na Baba, kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kuwa na ushirika hata sisi kwa sisi.
Christmas teaches us also to repent of our sins, to have fellowship with the Father, to hold fellowship with the Holy Spirit, to hold fellowship among each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kufanya maungamo.
We have fellowship. We reconcile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kuomba Mungu atusamehe katika mambo yote ambayo tuliyoyafanya, tumetubu dhambi.
Amen. Through praying for forgiveness in everything that we repent of our sins.
Ya pili
Secondly,
ni kumtukuza Mungu.
is to glorify God.
Luka 2:20.
In Luke 2:20,
Wachungaji walirejea wakiimba na kumtukuza Mungu.
the shepherds returned glorifying God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kumtukuza Mungu.
It is to glorify God.
Ndio kwa maana tumeimba, ndio kwa maana tumemsifu Mungu.
That's why we sing. That's why we worship God.
Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi.
Praise the Lord. Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunakuja kumtukuza Mungu, matendo makubwa ya Mungu.
We come to glorify God, the wonders of God.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na ya tatu tufanye nini?
And thirdly,
Tueneze mwanga huo katika dunia.
let's spread this light onto the world.
Tueneze mwanga huo katika dunia.
Let's spread this light
Mathayo 5:14-16.
in Matthew 5:14, 16.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
You are the light of the world.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
You are the light of the world.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
You are the light of the world.
Mwende mkangaze mahali pote.
Go and shine everywhere.
Ninyi ni taa ya dunia.
You are the light of the earth.
Taa iwashiwe kuwekwa chini ya kinara, lakini taa imewekwa kwenye mnara ili watu waone matendo yenu wapate kumtukuza Mungu.
Light is not lit and left under, but is left on top of something so people can see and glorify God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Christmas yetu jamani imekwenda kutuambia tena tueneze nuru ulimwenguni pote, tuoneshe matendo mema kwa watu wote walio mbali na karibu.
Our Christmas, beloved, tells us to spread the light, to show good deeds to everyone, far and near.
Tuwasaidie wasiojiweza, tuwasaidie wanaolia, tuwafariji wote wanaolia, wanaovunjika moyo, tupate kuwafariji na kuwaganga katika jina la Yesu.
Let's help those who are not able, to help those who are weeping, to encourage those who are weeping, those who are disheartened, to encourage them in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Merry Christmas.
Amen.
Merry Christmas. Yesu amezaliwa.
Jesus is born.
Yesu amezaliwa.
Jesus is born.
Yesu amezaliwa.
Jesus is born.
Amekuja Yesu kuwaganga mioyo wote wanaovunjika moyo.
Jesus comes to heal our hearts, all those whose heart has been broken.
Hiyo ndiyo agizo Mungu ametupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Isaya 60:1-2.
In Isaiah, the Bible says, my Bible tells me, arise and shine, for your light has come, for the glory of God surrounds you.
Maandiko yangu inasema, Biblia inasema, Biblia yangu inasema kwamba inuka sasa uangaze, maana nuru yako imekuangazia, maana utukufu wa Mungu umekwenda kukuzukia. Inuka uangaze, nuru yako imekuangazia.
Arise and shine. Your light has come.
Wewe uliyetembea gizani, inuka uangaze, nuru ya Yesu imekuangazia na utukufu wa Mungu umekuzukia.
You who walked in darkness, arise and shine. The light of the Lord has shined, and the glory of God Has surrounded you.
umekuzukia.
Has surrounded you.
Inuka na uangaze.
Arise and shine.
Arise and shine.
Amen.
Utukufu wa Mungu umekuangazia.
For the glory of God has shone upon you.
Arise, inuka na uangaze.
Amen. Arise and shine.
Toka katika magonjwa, toka katika vita vya kiroho, toka katika njaa, toka katika umaskini, toka katika kukosa kazi, toka katika magonjwa sugu.
And go from sickness. Go from spiritual warfare. Go from sickness. Go from poverty. Go from not having work. Go from sickness.
Inuka na uangaze, maana utukufu wa Mungu umekwenda kukuzukia.
Arise and shine. For the glory of God surrounds you.
Inuka na uangaze, toka katika vifungo vya bovu shetani.
Arise and shine. And go from the bondage of the enemy.
Krismasi yetu tunatangaza nuru imeangaa ulimwenguni, nuru imeangaa ulimwenguni, nuru imeangaa ulimwenguni, wala giza halikukiweza kuiangamiza hiyo nuru.
Our Christmas, we proclaim the light has shined on earth. The light has entered the earth. The light on earth. And darkness cannot overcome. Darkness cannot overcome the light.
Giza halikuweza. Bwana Yesu asifiwe.
Darkness cannot overcome the light.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza kanisa, nikwambie, hii ni neno la kinabii.
Listen, church, let me tell you, this is a prophetic word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema arise and shine, ni kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya maisha yako, ni wewe kupokea, ni wewe kupokea, maana nuru ya Yesu imeangaa duniani kuwatoa watu kwenye vifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya kila aina, vifungo vya dhambi.
When I say arise and shine, it is for your life. It is for your life. For you to receive. For you to receive. For the light of Christ shines on earth to remove us from bondage, the bondage of sickness, the bondage
Ndio kwa maana alisema nabii, arise and shine, inuka na uangaze, nuru ya Yesu imekuangazia.
of sin. That is why the prophet said, arise and shine, arise and shine. The light has shined upon you, and the glory of God surrounds you.
Utukufu wa Mungu umekuzukia. Nuru ya Yesu imekuangazia.
The light of the Lord has shone upon you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza kanisa, nuru isingekuwepo kama hakuna giza.
Listen, church. Light would not be there if there was no darkness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana Mungu aliposema katika Mwanzo, akatenga nuru na giza, akasema na giza na nuru iwe, giza ikatoweka.
That is why Jesus, when God said in the beginning, he separated the light from the darkness. And he said, let there be light, and darkness left.
Acha nikwambie, maisha ya mwanadamu kupata kung'ara lazima kwanza ipite kwenye giza.
Let me tell you, the life of men, for it to shine, it must go through the darkness.
Unapoona giza, jua nuru imekuja, jua nuru imekuja, jua nuru imekuja.
When you see the darkness, know the light will come. Know the light will come. Know the light will come.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya mwanadamu hauwezi kung'ara kama huyapita kwenye moto.
The life of men, you cannot shine without going through the fire.
Hauwezi kung'ara kama huyapita kwenye moto.
You cannot shine without going through the fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Arise and shine.
Arise and shine.
Inuka na uangaze.
Arise and shine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kile kinachoshuka chini ndio kinainuliwaka.
What goes down is what is exalted.
Huwezi kuinuliwa usiposhuka kwanza.
You cannot be lifted if you were not down.
Huwezi kuheshimiwa usipokubali kudharaulika kwanza.
You cannot be honored if you don't accept to be disrespected first.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa mzima usipokuwa kwanza umekufa.
You cannot be alive if you don't accept to die first.
Huwezi kuwa mzima usipokuwa umeteketea kwanza.
You cannot be alive if you are not died first.
Acha nikwambie mtu wa Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu.
Let me tell you, servant of God, our God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Christmas yetu ya leo, nuru imeangaza gizani.
Our Christmas today, the light shines in darkness.
Peleka nuru nyumbani, peleka nuru kwa watoto yako.
Give light to your, bring light to your children and say, Jesus, I say, light shines in the darkness.
Mwambie Yesu anasema leo, nuru imeangaza gizani. Wende nyumbani kwako.
Go to your house.
Hata sasa hivi utaomba, chukua madokima yako ambao walikwambia utakufa na magonjwa hii.
Even today we'll pray. Take your documents that they said to you, you will die with sickness, and put it on the altar and say, Jesus, I am sick.
Weka miguuni pa Yesu, mwambie Yesu, mimi ni mgonjwa, wananiambia nitakufa, lakini leo tumetuambia nuru yangu imekuja, nuru yangu imenizukia, utukufu wa Bwana umekwenda kukuzukia.
They said I would die, but today they told us that my light has come. My light has come. The glory of God surrounds you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu wa Mungu, katika Christmas ni neno la kinabii.
Beloved, in Christmas, it is a prophetic word.
Haleluya. Ni neno la kinabii.
It's a prophetic word.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni neno la kinabii.
It's a prophetic word.
Unapoangalia ndani ya Christmas, ndipo kunapata uzima wako, ndipo kunapata nguvu yako, ndipo kunapata kuendelea kwako, na uponyaji wako wote umepatikana katika Christmas.
When you look at it deeply in Christmas, that's where your life is. That's where your strength is. That's where your prosperity is. And your healing is found in Christmas.
Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikwambia asingekufa asingezaliwa.
For I told you, if he wasn't born, he wouldn't have died.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Fungua moyo wako.
Open your heart and receive Jesus.
Mpokee Yesu. Acha Yesu azaliwe ndani yako.
Allow Jesus to be born in you.
Yesu azaliwe ndani yako.
Allow Jesus to be born in you.
Haleluya. Wende mahali pote uangaze.
Go everywhere and shine.
Filipi 2:15.
Philippians 2.
Angazeni kama mianga katika dunia.
Shine all over the earth.
Nasema tuangaze kama mianga.
We are told to shine.
Mnajua mianga? So unaona ile light iko inanipiga kwa macho.
Amen.
Ndivyo neno la Mungu linasema, Paulo anatuambia tuangaze kama mianga.
That is what Paul says for us to shine everywhere we go.
Mahali pote tuendapo. Ndugu wapendwa, tuangaze kama mianga.
Beloved, go and shine light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ya mwisho kabisa nipate kuomba, tutaomba.
Like lights in the world. And lastly, we'll pray with this.
Nabakia na dakika 14. Tutaomba hata dakika 10 tu. Bwana Yesu asifiwe.
Lastly, we'll pray with this. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mpendwa, leo tunasherehekea Christmas.
Beloved, today we celebrate Christmas.
Sio Christmas tu,
It's not just Christmas,
bali ni kupokea mwanga.
but it's receiving the light.
Ni kupokea mwanga katika maisha yetu,
Receiving the light in our lives,
ili tupate kuangaza katika mahali pote.
that we can shine.
Haleluya. Yesu azaliwe ndani yetu.
Jesus to be born inside of us.
Tutembee katika mwanga, maana Yesu amezaliwa ndani yetu.
Let's walk in the light. For Jesus has been born in us.
Tumepokea mwanga.
We receive the light.
Yesu amezaliwa ndani yako.
Jesus has been born in you.
Umepokea mwanga.
You receive the light.
Umeiona nuru.
You see the light.
Nuru yako iangae.
May your light shine.
Tutembee katika mwanga.
Let us walk in the light.
Na mwanga huyo ni Yesu.
And the light is Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanga uangaze gizani.
May the light shine in darkness.
Happy Merry Christmas.
Merry Christmas.
Simama mahali ulipo tuombe.
Stand where you are, let us pray.
Simama mahali ulipo tuombe.
Stand where you are, let us pray.
Simama mahali ulipo tuombe.
Stand where you are, let us pray.
Happy Merry Christmas.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.